Jua nakusubiri sana rafiki yangu, afu unachelewa kuja mpaka hivi. Sijaelewa.
Nilikuwa namalizia usafi.
Unajua mimi unapokaa hapa jua. Mimi unapokuwa unaenda kunifanyia vitu kama hivi, mimi nakuja nitimbe pale pale nyumbani kwako. Alafu mimi sitamuogopa wewe mume wako wala nani.
Baisa, usije ukafanya hivyo. Nakuomba usije ukaja nyumbani. Wewe utakuwa unaniita tu, mimi nitakuwa nakuja.
Hivi Adela, nikwambie mara ngapi kwamba nakupenda? Eh? Au labda niongee lugha gani ambayo unajua kabisa kwamba mimi nakupenda? Angalia sasa. Nimekuletea vijola, nguo za kuvaa, at least upendeze. Lakini unaona mpaka saa hizi unavaa nguo zile zile. Kuna shida gani kwani?
Baisa, uniletea nguo kubwa sana. Zile nguo nilivyojaribu nikaona kama hazijanikaa vizuri. Kwa hiyo nikachukua nikaenda kupeleka kwa fundi. Ndio maana unaona kama sijavaa.
Basi sawa. Mimi nikumiss tu, nikasema ngoja nikuone, nikusalimie. Nataka niingie zangu nikafanya harakati zangu huko.
Asante.
Basi wewe unanitumia hata message au unanipigia hata simu basi. Nitanunua vocha.
Asante.
Sikiliza kajamani, nikwambie kitu kimoja kabisa, we kadogo. Huyo binti hakuhusu kabisa, tuachie sisi twende naye. Vinginevyo kijana, naweza nikakunyokola hapa na ukaingia kwenye matatizo makubwa sana. Huwaga sidirigi na vitu vya ajabu. Tupatie binti twende naye.
Rafiki yangu, kama hivi unavyoniona, mi siko sawa kabisa. Yaani hata kazini napaona pachungu.
Pole sana Sada, lakini naomba nikuulize kitu. Sada, unampenda Kobelo? Sasa kama unampenda Kobelo, kwa nini unawapa watu nafasi ya moyo wako kuwasikiliza? Na kama unavyojua sisi binadamu tulivyo, hakuna anayependa kuiona furaha ya mwenzie. Alafu isitoshe, Kobelo anafanya kazi mgodini, alafu ukiangalia ni kazi hatari. Unapokuwa unanung'unika, hujui kama unamfungia njia zake za kazi, au mwenzangu unalizika kukaa kila siku gengeni. Sasa sikiliza nikwambie kitu shoga yangu. Mimi sidhani kama ni sahihi wewe unavyomhukumu Kobelo kwa maneno ya kuambiwa. Yaani mtu hajakuoneshea dalili yoyote ya kwamba anakusaliti afu unamhukumu. Kwa nini umhukumu? Mimi nikushauri kitu. Hemu msamee Kobelo afu muyamalize hayo mambo yenu, then ujiandae uende kazini. Niahidi kama utakuwa sawa shoga yangu.
Ni taarifa gani unaoniambia mimi? Ina maana nyinyi watu wote wanne anawashinda binti mmoja na kijana huyo mmoja. Ninawaamini sana, lakini kwa upuuzi huu siwezi kuwakubali tena. Sasa nisikizeni, nahitaji kumpata huyo binti mapema sana, na nahitaji kumpata huyo kijana mapema sana aliyofanya hivyo. Mnanisikia?
Sawa kabisa, hatutadiligi na mambo ya ajabu kabisa. Tutahakikisha tunamleta kabisa huyo binti.
Mume wangu, unajua leo niko na furaha sana, yaani nimeshiba mimi na mtoto wangu. Hebu kwanza uniambie, umepata wapi leo hii hela?
Umekuwa ni mzigo. Wewe ndio umekuwa tegemezi sasa. Leo eti dada, naomba unisaidie mtaji ili ukampelekee mjinga mwenzie huyo. Sikiliza Chia, unajua wazi kwamba dada yako fedha ninazo na ninazo na nina miradi mbalimbali, unajua wewe, ambao uliiacha ukakimbilia huko, lakini sikupi. Kama una njaa, chakula iko hapo kwenye poti, unaweza ukala alafu kaenda, lakini fedha ya kukupa wewe sina, sina kabisa na siwezi.
Kama mnavyojua, waga sipendi kudiliki na mambo ya uzembe kabisa. Yaani mimi na nyoko la makofi mbele yenu pale kabisa, alafu uzembe tumefanya wote. Kama we jamaa umefanya uzembe kabisa, we jamaa. Ilibidi umkamate yule binti pale, unakuja unafanya uzembe kabisa. Hakikisha ijirudii tena hii. Kama we jamaa na minywele yako hii jamaa unaleta umanyungurusi kabisa pale jamaa. Ilibidi umkamate yule mwanamke pale tumpeleke kwa bosi jamaa. Hakikisheni tufanye tena jamaa katika uzembe kwa hii kazi. Kama we jamaa umekaa kabisa kizembe zembe kama blower hivi jamaa we. Inatakiwa kuwa makini, alafu usilete ujeuri kabisa we. Ujue kabisa unabishana na nani jamaa. Nitakugoja jamaa hapa na watu wasiamini kabisa. Tusidiriki na ujinga kama huo tena jamaa. Hakikisha tukidiriki tena na nyie nitawanyokola makofi wote hapo kabisa, hakuna hata mmoja ambaye nitamuonea huruma. Twendeni tuka.
Chiwelu mwanangu, usijali, nitaingia ndani siku nyingine. Lakini kilichonileta, nimesikia maisha yako sio mazuri unavyoishi na mwenzako. Na mimi kweli nimeona maisha sio mazuri. Kwani usije nyumbani kwangu ukaishi nyumbani kwangu na ukajisikilizia na hiyo hali yako?
Mama, mimi tayari ni mke wa mtu. Nawezaje kuondoka hapa nyumbani mama? Nitamwacha vipi mwenzangu? Tushaamua kuishi pamoja mama wangu. Mimi nafikiri ni sawa tu kwa upande wangu mama.
Chiwelu mwanangu, nafahamu wewe ni mke wa mtu, lakini mimi nakuomba tu, mumeo yuko mgodini. Nisingependa uishi hapa peke yako na mateso hayo unayoyapata. Nakuomba uje tukae nyumbani.
Sawa. Ningeomba labda unipe muda kidogo mama. Nifanye mawasiliano na mwenzangu. Kama ataridhia mimi kuondoka, nije kwako, basi nitakuja mama. Wala hata usijali.
Sawa mwanangu, basi ukishafanya naye mawasiliano mume wako akikuruhusu utanijulisha. Sipendi uishi maisha haya.
Sawa mama.
Boss, kazi yako imeenda kama jinsi ulivyoniagiza, na wale watu ambao nimefanya nao kazi wanahitaji pesa yao.
Okay, sawa. Gumbwa, au vijana waliofanya nao kazi unawaamini?
Ni watu wangu wa siku zote, sijabadilisha mtu yeyote.
Okay, sawa, kwa sababu hao watu ni wa kwako wewe unawaamini. Inatakiwa sasa tujaribu kuweka siri ili kwenye serikali isije kaniletea matatizo.
Alafu bosi, kitu kimoja ambacho ndio tuzingatie kwenye upande wa serikali, inatakiwa tuwanyamazishe haraka haraka, kwa sababu serikali ndo nguzo.
Hakuna shaka kuhusu hilo. Nafanya jinsi unavyoniagiza.
Sawa, Wizo, tutamalizana naye.
Sawa bosi, mimi nadhani nitamalizana naye vizuri.
Wow! Zabu yangu, Sada mpenzi wangu. Hapo unavyoniona ilikuwepo mguu ni gegengeni. Hivi Sada, bado unawasikiliza watu ambao wanataka kulivunja penzi ama kitu gani?
Hebu sema kilichokufanya unisimamishe hapa.
Ewa. Unajua mpaka sasa hivi sina amani kabisa na mwili wangu. Na sina amani kabisa kwamba ulichokiongea umemaanisha ama vipi. Nikupe kitu kimoja. Sada, hakuna watu wenye thamani kama sisi wachimba madini. Wachimba dhahabu sisi tuna thamani kubwa kwa sababu kila mwanamke anatamani awe na mahusiano na mimi. Hata wanaokuambia marafiki zako kwamba nimewatongoza, wanaona kabisa wewe kuna vitu unavipata kwangu wao hawapati kwa wanaume zao. Sada, fikiria mara mbili. Mwanaume kama Kobelo ni wa mwanaume mchache sana ambaye naweza kuhudumia, naweza kuunani kutunza. Bado nakuhitaji Sada, achana nao wale.
Kwa hiyo nia yako nichanganye mimi na marafiki zangu, si ndio?
Kwa akili zangu mimi nikuchanganye wewe na marafiki zako. Mwanamke gani wale wanawake? Mwanamke weusi, wanawake wakipita wakienda kama wanaenda wakirudi kama wanakuja. Hivi kweli mimi mdomo wangu unavyoona huu unaweza ukatamka kwamba nawatongoza wale? Kuna kitu kimoja nataka ukijue. Mimi desturi yangu siwezi kumtongoza mwanamke ambaye kamzidi mke wangu uzuri. Wanawake sura kama zimekombwa mboga, bado tu ni watongoze. Kipi na kikosa kwako? Shuni wangu mweupe, una vishavu fulani, kidomo chako. Sada, kipi kwako nikikose? Niende kwa wale sura kavi nyamkela.
Sikia wewe Kobelo. Leo ndo hiyo mwanzo na mwisho kunisimamisha mimi hapa. Mapenzi yangu mimi na wewe yalishatangia siku ile pale gengeni. Usinizoee.
Sada, Sada, we Sada, Sada, nisikilize. Oh. Oh, chuma yangu naikosa kimasiala masiala hivi hivi yani.
Gumbwa, nimekuita na nahitaji matekelezo. Hakuna kitu ninachokitaka kwako wewe zaidi ya matekelezo. Huyo mtu aliyekukimbia, nataka kusikia neno moja kwako: amekufa.
Lakini bosi,
Sitaki kujua ni nani yako. Ninachotaka kusikia, amekufa. Unaweza ukaenda. Nimesema unaweza ukaenda.
Kobelo mwanangu, ile mida nimekuambia ngoja nikakate gogo pale polini. Nimekata zangu gogo namaliza nichomoke. Naangalia mbele namuona binti anaingia. Kucheki vizuri binti albino man. Sasa pale anapoingia naona ana hofu sana kama kuna watu wanaogopa man. Kaenda pale nikamwambia tulia, kaogopa alivyoniona, nikamwambia usio na wasiwasi man. Ile namwambia tuondoke. Sijafika mbele hatua kama 5 au 6 hivi man. Wakatokea wauni man. Kwa kama 4 hivi au 5. Umeona man. Wananiambia wewe tuachie huyo binti. Kicheki man yule binti albino man. Na mazingira na yule binti anawaogopa wale, ananikumbatia anaogopa kabisa. Nikasema sio kweli man. Mimi mwanaume, sio wa kiume, mwanaume. Hatoki mtu man. Ule muuni mmoja anakuja kwangu man. Oya man. Ile anakuja man. Nimempa bomba man. Chali. Wenzake kile kuona wakatoka nduki. Nilipotoka nduki naondoka na yule binti namwambia twende pale nije naye huko Kagoma, nioneshe njia, mimi nataka niende nyumbani. Nimemsaidia kafika pale juu pale ndo nitolee man. Noma sana.
Stori yako inafurahisha afu inahuzunisha sana. Mwanangu, una matatizo gani? Ushawahi kuumwa utoto wako?
Katika mtu ambaye haelewi, amba mgumu kuelewa, kichwa ndimu, wewe hapo. Toka siku ya kwanza siku umenieleza kule, nikakwambia mwanangu, haya maswala huku yapo. Huku nikuulize swali moja, huku umekuja kutafuta hela, umekuja kuwachunguza watu?